Karibu, naitwa Johannes John na karibu kwenye channel hii. Na leo tuna jambo zuri ambalo nataka tushare na hili litusaidie sana kwenye maisha yetu. Na leo tuna mada inayosema hivi kwamba haya mambo matatu ndo mpenzi wako anayoyahitaji kuliko mambo yoyote, na haya ukiyafanya basi utamfanya azimie kwa ajili yako, kwa sababu ukimnyima au ukimbania ni hatari, ni hatari, kwa sababu huenda kiwe ni chanzo cha usaliti kwenye mahusiano, huenda kiwe ni chanzo cha kukataliwa kwenye mahusiano, huenda kiwe ni chanzo cha kusemwa vibaya na kutangazwa vibaya na mpenzi wako. Kwa hiyo yazingatie haya, yafanyie kazi na kupa uhakika 100% yatakuletea yale matokeo unayoyahitaji na hautojuta kuwa memba wa channel hii. Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Video inasema hivi, mambo haya matatu usiyapuuze kabisa. Mambo haya matatu usiyapuuze kabisa. Kitu cha kwanza ni kumuunga mkono mpenzi wako kihisia. Unajua kitu pekee kinacholeta bond au muunganiko wa mume na mke sana sana ni hisia. Hisia kwenye mapenzi, hisia kwenye kuona huruma pale mwenzi wako anapopata changamoto, hisia za kumtia moyo pale anapopitia magumu au changamoto, au hisia za kuweza kumsaidia ili aweze kuboresha maisha yake. Kwa hiyo unapoweza kumpa support ya kihisia, ukawa na yeye pale anapopitia magumu, ukawa naye anapopitia changamoto, na kwenye raha ukawa naye ukamsapoti, mkasapotiana, basi hapo jua ni tiketi ya wewe. Lakini ukishindwa kufanya hivi, jua itakuwa ni chanzo cha utengano. Lakini kitu cha pili au msaada wa pili au jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanye kwa mpenzi wako ni kumuunga mkono au kumpa msaada wa kivitendo. Anahitaji fedha, mpatie. Anahitaji huduma fulani, kufuliwa nguo, msaidie. Anahitaji kupikiwa, mpe support. Anahitaji msaada fulani wa ana tatizo fulani ili umsupport, kama ni hospitali, kama ni wa... Kwa hiyo yale yote yanayohusika kwa mpenzi wako yanayohitaji ile physical entity, yanayohitaji kile kitu kinachoweza kuguswa, ni fedha, ni hitaji au jambo fulani, ni nguo, ni nini, basi mpe mpenzi wako, msaidie mpenzi wako, na hii itatengeneza bondi na ukaribu. Wanaume wengi ambao wamekuja kukimbiwa na wanawake ni wale ambao ni mabahili, na maana hawatoi msaada wowote, hawahudumii. Kwa usipoweza kuhudumia, ina maana utakimbiwa. Hata kama wewe ni mwanamke lakini hauhudumii, haumjali mme wako, haumpi tendo, haumpikia, haumfulii nguo, haufanyi. Kwa hiyo hayo yote usipoweza kuyazingatia kwenye mahusiano, basi yatakuwa ni chanzo cha wewe kuvuruga ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa ulizingatie, lifanyie kazi, ni kuwa na msaada kwake kitaarifa. Yaani unamuunga mkono kitaarifa. Taarifa gani anahitaji? Kuna wapenzi au mpenzi wako, mchumba wako huwa anahitaji sana sana ushauri. Mpe ushauri mzuri, mtie moyo pale anapohisi kama kukata tamaa, kwa kumpa taarifa ambazo zinamjenga na pia kumpa maoni yanayojenga. Na hii ukiweza kumpa msaada wa taarifa, apate taarifa fulani za kazi, taarifa fulani za sehemu nzuri, wapi aboreshe maisha, taarifa fulani za biashara, taarifa fulani za wapi asome, yani kwa hiyo ni taarifa zinazohusu ushauri mzuri na maoni mazuri ya kujenga, na hii itasaidia kuboresha ndoa yako. Asante sana. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe, subscribe, like, share na comment, na hii itakufanya uzidi kunyoka, nyota yako ing'are, familia yako iwe bora, na mahusiano unayoyaingia basi yawe ni fresh sana. Asante sana.